Mapambano makali bado inaendelea mu territoire ya Masisi mwa ile trois village yenye M23 iligomboa, nawaza ilikuwa lundi magharibi, mardi, lakini sasa hivi bazalendo balitoka balijiretirer kwa ile trois village, lakini mpaka sasa hivi vita haiyaisha. Balijiretirer, lakini bazalendo biko nafanya, banatoka banarudia, banakia kupigana. Donc msaada ikiisha banatoka banarudia tena banakia kupigana, donc mambo hayakuwa mzuri. Donc vita inaendelea. Unaya kama hii maeneo bazalendo wamekuwa siku mingi sana mwa hii trois village, sijue trois quatre village, kuko ki village yenye banaita Kinyana, Kasenyira, Mundu na Colline Muzimu. Ile Colline Muzimu iko sawa pia colline ya nini ya Kasopo. Unaya gisi Kasopo bamepigana pale siku mingi, unaya pale bazalendo balikuwaka pale, lakini M23 wakati iliingia, M23 ilitiaka position ine kwa ile colline ya Kasopo. Mwa ile position ine après 4 mois, donc sijua 4 5 mois, sababu M23 iko pale depuis kama avril. Sasa wakati M23 ilitia maposition yabo kwa hii siku zote, vita ilianza hapa mwezi yenyewe napita, bazalendo wakarécupérer position mbili mwa zile position ine, lakini M23 haikutaka sababu ile milima njoko na basaidia kucontrôler, donc ni ma lieu moya yenye ko stratégique kubo benye wanapigana mavita, bakaona sema hapana, balileta renfort mingi, bakapigana sana mpaka ile position mbili yenyewe bazalendo wakwasha récupérer kwa ile position ine, M23 karécupérer tena position moya mpaka sasa kingali sous contrôle ya bazalendo. Sasa mwa hii mo Muzimu nayo ni vile vile ni eneo moya yenyewe iko stratégique sana kubatu benye banapigana mavita, unayabo banapenda kuwa kumilima juu bakwa naona chini, lakini sasa wazalendo wamekuwa pale siku mingi. Hii vita après renfort ya M23 balipigana à peu près 2 3 jours, sababu hii vita ni ya depuis kama lundi, mardi, bazalendo walikuwa obligés bajiretirer. Mnajua kama bazalendo ni watu wenyewe hawapatake ma financement na mamisaada ya mbio mbio, donc ya sana ni nguvu sana, surtout abenye biko Masisi. Masisi hakuna FARDC, biko nyona jidébrouiller selon abo. Nilisikia kiongozi moya wa bazalendo kwa nasema kama wakati bana récupérer mungini banafukuza M23, njo bile bifaa byote benye M23 banachaka njo banarécupéraka byote binakuwa byabo, banaanza kuutiliser. Sasa unajua kama ni watu benye habapatake nini vifaa vya kazi, banavipataka mpaka wakati wanakimbiza ennemi njo wanapata. Sasa vita inaendelea mpaka sasa hivi. Unakumbuka kama ku info ya jana ilikuwa na onesha, tuliona pia hata ku actualite.cd ilionesha kama bazalendo balijiretirer bakaenda mpaka Lukweti. Kule Lukweti ni mu groupement ya Bafuna, donc karibu ya rivière ya Osso Rushoga. Lakini sasa vita bado inaendelea kati ya bazalendo na M23, bitu haviyakuwa mzuri. Batu mingi sana banakimbia kutoka kule, na batu balianza kimbia depuis le 10 septembre 2020, 2025. Batu biko nakimbia, batu banatoka kuma village mbalimbali, donc sawa vile banatoka mu village sawa vile Kashovu, Nyange, Luhinzi, Luchuka, kama Lushuka, Lushika ana majina iko nguvu, Lushika. Sasa wale batu banakimbia kule, biko nakimbia kila siku depuis le 10, donc village zinaenda kubakia wazi depuis le 10, njo batu biko nakimbia, batu biko nakimbia, biko nakimbia mpaka sasa hivi batu banakimbilia bamingi banayala Nyabiondo. Hapa Nyabiondo bako naishi mu condition moya yenye iko ya mbaya sana, bako naishi bamwa baningia mu makanisa, bengine mu masomo, bengine mu mafamille d'accueil benye biko na bandugu pale na bengine habana bandugu, banaikala tu biko nalala inje. Sasa msaada inahitajika kwa hawa batu, sababu hata kukula ni shida. Unajua kama Nyabiondo pia sio karibu na Masisi centre, lakini sasa unaya watu wote wanatumainia mashamba. Wakati vita iko mashamba njo ile nayo haipatikane, donc hawezi enda mashamba wakati bombe ziko nalia. Batu banaishi mu condition ya mubaya sana. Sijua ba humanitaire bangesikia kama na kwa Goma bangepima kwenda kule Bende basaidie kuokoa batu juu hali iko mubaya sana. Batu biko nakimbia depuis le 10 mpaka leo hii, sijui kama le 17, kama le 17, kama le 18, mpaka leo le 18 batu banaendelea kukimbia, banakuya Nyabiondo, bengine banavuka mpaka Masisi centre, njo kwenyewe batu biko. Na wakati unakimbia hautaenda kujiingiza munyumba ya mtu mwenyewe ujue, unakuwa obligé kubakia nje. Batu ya pale njo bataweza kubasaidia na mwaye ya kubatia hata ndani ya makanisa, masomo, sababu njo hali ile. Wakati unatoka kwako unaenda kwa batu, vitu vinakuwa vingine vingine, vitu vinaharibika.
Wewe uko M23 na uko natumika na M23.
Ndiyo, niko M23
Rudilia ile maneno kwanza, surudia kwanza mgizo ulisema
mpaka saa hii. Ndio mie niko M23. Mais siko nasitumike nao tena juu balinistope mu niveau ya nini, niveau ya pale pale kuna ni juu ku barrière.
Kubariere.
Bale wengine ndio wakafanya nini, ndio wakaenda sasa.
na ulitoka Kasindi na huko mumisio ya M23.
Hapana, sikuwa na mission.
Donge sa ulikuwa Tanzania, ulikutoka Goma nuko mugonani ya M23.
Sasa nilitoka Goma mzee, sasa nilitoka Goma.
Sa petia na kutuma kule
Nilikuwa déjà nishachana na vya nini na vya M23. Juu nilikuwa napenda niachane navyo. Alors sasa mwaye kwa tena sasa nirusha mwavi ule Neema Mikanda. Mpaka niambia kuko kope ukuye huku. Kope ya nini? Ni kope ya kwanza ngapi tutafanya nini? Tufanye espion.
asa
Okay. Donc gizo ulikia mu espionnage na Neema ya M23 tu.
Yeye ndio sasa aliniitaka.
alikutaka kuingiza tena mrudilie kazi yenu ile ya zamani.
Ehe, sasa nilifika sasa Kasindi.
Mzee alifanya naomba rudi na wengine mko anasema vile venye alisema ku.
Espionnage wote ni wa M23 wale ule chauffeur nini wote ni wa M23 na komanda na bajua. Mimi sasa atabapata.
Yeah.
Eh.
Neema Mkanda unapasha tusaidia, anakuwa hapa Mbutembo ama iko Kasindi?
Iko Kasindi, iko Kasindi.
Iko Kasindi.
Na ndio jina yake ya Facebook.
Yeah.
Eh.
Sa ulitoka Kasindi, ulikuwa niko na telefone ama na hauna?
Sasa nilifika Kasindi. Sikuwa na telefoni. Juu telefoni nilikuwa nayo. Juu ile voyage yote nilifanya sikuwa na telefoni.
Ulikuwa na telefone.
Telefoni nilikuwa nayo ilikuwa ka iPhone ka chini sana. Écran yote kafanya nini?
Yeah.
Ikaharibika. Alors sikupata tena wakati ya kufanya nini? Ya kuitengeneza juu ya kukosa lari. Ndio nikaenda vile nikaenda mbio haraka haraka kuangalia kama naonana na Neema Mikanda. Mko na nita tufanye nini? Tufanye kazi. Kwanza hata nitafutia kazi nini vya vile me yenye alinitia kwanza ni ile espionnage. Alors ile espionnage sasa nifika pale njo akafanya nini akakosa kusema ananitoka. Hatukukua. Na mena sasa tena sasa nilienda sasa nikaenda kamata gari sasa pale kwa ule chauffeur kama ndio aliwatumaka sasa sitajua. Unasikia sasa bavie. Sijua kama sasa aliwatumaka. Sasa tuliingia tu hivi mgari wakanifikisha kwa ile gari nasema mimi naenda Butembo niangalie rafiki yangu mwenye jina yake Prince.
President wa Butembo.
Eh, ni wa Butembo nini aliniambia tu ni ikifika parking yoyote.
Butembo fazi gani?
Ava sa ulitoka nani na ule taksimene anakuya na babeba, ungelifikiaka wapi Mubutembo?
Niulizie. Mie kusema kweli mu Butembo ningefikaka nionaka na ule Prince. Ndio rafiki yangu pete ndio mwenye angefaka nini ndio mwenye angelibeba kwake.
Anakuwa
Prince ule anaikalaka wapi mu niveau Butembo?
Hakuniambia kana kala wapi.
Hakukwambiaka.
sasa ungenipatia
Aliniambia tu nifika ku parking yoyote.
Asa sa kutoka Butembo ti unakia fika, ungelizikutaka Mubutembo kwenye hoya fikaka, ungelifikiaka wapi?
Ndio. Ku parking.
ya wao.
Ya wapi?
Aliniambia parking yoyote. Donc nikiwa na gari mimi nashuka tu parking yoyote. Yule aliniambia hivi.
Yeah.
Eh.
Shofere tukemunasa unamufa usha mubana kwa sura ama
Mkemupata. Mimi najua sura yake.
juu njolo lukia mumekono ya shofere. Donge shofere saa ungelikuikalisha njo unaweza kutumika ile kazi yenu.
Eh. Ndio, iko sana mwalimu mtumaka ni ule Neema.
Ni neema.
Eh, juu Neema mimi nilifikaka tu hivi. Mimi naingia mgari tunashuka. Kushuka hivi nikaona tu directement pale pale. Pale ku barrière. Eh, pale ku barrière wanafanya nini?
Njo hali yenyewe iko Masisi ile. Donc en bref, vita bado inaendelea, bazalendo banakatala kulâcher malgré M23 ilikamata ile village tatu, bazalendo banalala chini, banasema hatuta acha, hapa ni kwetu. Na M23 nayo anasema bo lazima ba contrôler Masisi yote. Unajua mpaka sasa M23 hayaresire kucontrôler Masisi yote. Masisi côté moya iko M23 na côté ingine iko Bazalendo. Sasa M23 bako napenda bacontrôler Masisi yote juu itabapatia accès na nguvu ya kwenda mpaka sijue Pinga. Unajua objectif ni kwenda Pinga, kama mnakumbuka balipigana tena sana ba FARDC bali intervenir. Donc FARDC li intervenir mu ile mungini yenye banaita Katobi. Katobi. Donc mwai mungini ya Katobi ni ma village yenyewe iko karibu kabisa na Pinga. Unakumbuka kama bazalendo ama société civile imekuwa na alerte hii siku yote, iko na alerte, iko na lalamika, banduku FARDC muko wapi? Gouvernement ya Kongo muko wapi? Mbone sasa hawa watu njo aba bako na nini? Bako na renforcer kila siku, renfort abo iko na kuya bo habaitikake, hata banapigwa banaingia embuscade vyabo vinalungula, kesho watatokota lokota batu wapo par-ci par-là, wanalokota lokota batu formation kama ya 3 jours kama 4 jours, gari tele ale bana batuma. Sasa société civile ilikuwa iko nalalamika hii siku yote, iko nalalamika kama FARDC iko wapi, sababu maavance ya M23 iko nguvu, comme ça FARDC ijikaze iintervenir juu ba stopper avance ya M23. Njo FARDC baliona kama ennemi anakuwa mumulango, njo bali pigana donc baka intervenir pamoja na bazalendo bakakimbiza ba M23 mwai mwingine ya Katobi. Wakati M23 iliona vile haikuchunga, wakati balikimbia pale Katobi, banajua kama FARDC iko na vifaa vya kazi, malgré hii mapolitiki yenye iko bo banajua haiko vifaa vya kazi njo venye vinakosea FARDC, hapana. Donc ukiangalia hata basoda ba mingi bako na regretter tu bopeke, abayue nini yenye iko naendelea na hii kitu. Tulikuwa nawaza changement itakuwa hii kitu njo ile ile yenye ilikuwa wakati ya Kabila, bilikuwa hivi hivi. Tulikuwa nawaza kama bitu bitachanger, lakini sasa bitu tena njo binazidi kuwa vibaya zaidi. Sasa wakati FARDC ili intervenir mbio mbio, donc bali intervenir tu mbio mbio, M23 bakakimbia Katobi, bakakimbia ku village ingine, na benye balikuwa Mpeti balipita banakimbia mbio mbio, bakaona hata hali iko mbaya, bakapita banatoka banaacha nini Mpeti wazi. Sasa ukiangalia Mpeti na kwenyewe nini Pinga iko ni à peu près 18 20 km, donc unaona kama ni karibu kabisa wakati yoyote. Na hii renfort maformation ya bacommando ya sijui kama bacommando ya Nangaa benye na présenter, malgré critique inakuwa mingi, batu bananza sema oh, mbone masura zinachoka, oh, bacommando ya Nangaa bako na mamimba, bale biko na mamimba njo bale batenda kubapiga, eh? Nangaa nakwambia kama bale njo wenyewe wanaenda kuremplacer FARDC. Uko na bachamba mamimba, ile ile mamimba watakimbia nayo mbio, wanaenda kufukuza FARDC juu hali iko mbaya. Unaona? Hali iko mbaya. Sasa hali njo vile iko Masisi. Donc ma village mingi ya Masisi, ma village mingi ya Walikale, ma village mingi ya Rutshuru ni mavita siri mavita. At least Uvira inatulia kwanza, malgré rumeur ya bongo inaanza kusema oh, ennemi anaingia mutura 3 kilomètres na Uvira, ennemi ko mutura kilomètres na Uvira. Nikajiuliza kwanza, batu banafanyaka hii voice ya hivi banduku, batu ni banadamu ama ni bafu? Ni watu gani abenye habachokake kupigana vita na kumwanga damu ya watu? Maisha yabo ni kupigana tu, maisha yabo ni kuwazaka kuua watu tu, maisha yabo ni maproblème tu. Habari ya ile voice iko natembea ni voice ya bongo juu tunaona banduku, mi sijui kama bakongole bikwae unayamu maisha ava useme neno inaomba kuverifiaka. Naona mama mwa Kinshasa, ule mama anafanya kama video TikTok iko na watu mingi sasa, anaeneza à peu près 700,000 700 ma 600,000 hivi. Kale ka voice kama alikapata wapi? Mara moja naye anakabeba, naye anaanza lalamika, simu naona barebelles banakuwa mutura kilomètre na Uvira. Sasa 3 kilomètres na Uvira si njo ndani ya Uvira tu? 3 kilomètres na Uvira ni wapi? Si ni pale pale tu, ni ndani ya Uvira. Sasa uwe ennemi mwenye anavuka wazalendo kule munjia ya nini ya kule mubarabara karibu ya Luvungi kule ti anatoka kule Luvungi tu pole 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 anavuka bazalendo bote kule ti FARDC mpaka Muuvira 3 km, nisijue bila kupigana, donc banamwacha tu apite. Ah, ile habari ni ya bongo. Kama mnakumbuka siku zinapita, mliona pia liste yenye balifanyaka. Oh, Uvira ishakamatiwa, Mulungu kama Mulungu na mingine ya mingi balifanyaka. Ndio maana tunakuwa tuko na bashauria mkuwe nafata information muma plateforme, muma television ya bakongole benyewe batakwambia ukweli, lakini ukitafutia information muma television za Rwanda, ba Rwanda banayua kutransformer kweli ikuwe bongo, banayua pia kutransformer bongo ikuwe kweli, kukuitikisha bitu byenyewe ni vya bongo, bakuitikishe we. Unayua hii kitu sa tulikuwa na kiongozi ile régime ya mbele, kiongozi mwenye alikuwa aliétudiaka bakongole siku mingi, alikuwa na étudier intellectuel congolais ni nani, akaétudier akili yabo, akakuya kugundua kama mukichwa hamuna kitu. Donc nombre kabambi ya bakongole banasabwaka, sijui kama banasabwaka njo wala mukichwa njo muko mai wala mukichwa njo muko bunga. Donc ukiangalia ndani ya Kongo utakuya kugundua kama bale ba soi-disant intellectuel, bale benye surtout biko natumika kuleta ya Kongo kuma institution za Kongo, ukiangalia gisi banakuwa biko na réagir, gisi banakuwa biko nafanya kazi yabo, utacomprendre kama batu hata mtu mwenye hakusoma anabashinda akili. Juu ndani ya Kongo kuko esprit moya ya destruction, na hii esprit ya destruction iko ni ya banani? Ni ya ba soi-disant intellectuel, bale ba soi-disant viongozi njo benye biko na détruire inchi, kuitia chini. Donc anabafouer histoire ya nchi yetu, gisi mababu balikuwa biko nakatwa mikono, banakatiwa migulu, batu banakuwa batumwa, bakaenda kuma Amerike juu ya kutetea hii nchi. À l'époque comme si balikuwa biko nataka Afrique ikuwe sans baafricain, donc Afrika bila Waafrika. Na ile conquête inaendelea mpaka leo kupitia baafricain benzetu biko napenda mainchi fulani fulani, Afrika bila Waafrika. Na usiwaze hata hii système tunaonaka ya nchi zingine kubebabeba batu kule mabulaya, surtout est ya Congo, batu ya est ya Congo ba mingi banaenda Bulaya, Amerika. Mpango wabo njo ule, mpango wabo njo ule. Acha nikwambie kitu kimoja hapa sasa hivi, agence de presse ya France yenye banaita Reuters bana ripoti, ukienda muma information zabo, donc muma site web yabo, même kuma television ya France balisema hii kitu kama bale, sorry, balisema bale batu benye balikimbia partie surtout ya Rutshuru, balikuwa mu macamp ya baréfugiés benye balienda mu macamp ya baréfugiés, bengine mu macamp ya badéplacés balikimbilia huku Goma, Mugunga, Kibati, sijui kama Kibati na Kanyaruchinya, Kanyaruchinya njo Kanyaruchinya, Munigi. Bale batu sa balirudia juu après M23 kukamata batu balirudia, balikimbia kile wakati M23 inaanza vita kule kote ya Rutshuru. Ile agence de presse ya France, kama ni ya France, kama ni ya Angleterre, ile Reuters inasema kama bale batu wakati bamerudia banaenda kuta manyumba zabo M23 inaimplanter batu pale, M23 isha implanter batu pale. Awa batu bana perdre na mashamba na manyumba. Imagine ulikimbiaka unakuya kuta nyumba yako, parcelle yako, mutu alishaikala ndani, anakwambia weye haiko wenjo mwenye napo, wewe unabakia mkulala nje, mutu mwenye bali mutosha kwenye haujue njoko ndani ya nyumba yako. Mwende kunani kuma site ya agence de presse Reuters, mutaona hii information na matelevizio zengine za mingi za mingi. Même ma Al Jazeera ilitangaza hii habari, ma France 24 ilitangaza hii habari. Sasa vile njo bitu biko na hii yote Inafikia ni kufatana baswadiza viongozi benye tuko nabo benye habajielewe. Ndani ya Kongo ni facile sana kumununua kiongozi wala intellectuel, kumupatia pesa, kumpatia tu pesa tena sio hata pesa mingi na unamununua. Imagine nimeona kope moya député wa Kongo kufatana na information yetu tunasikiaka banapokeaka à peu près 21,000 dollars, si vile ile 21,000 dollars bila kucompter ma prime, prime ni za mingi, donc banafika hata mu 25,000 dollars par mois. Jugisu unaona wale ba député ile tu kutoka kwake kila siku, kutoka kwake kufika pale kwa Assemblée Nationale kuko montant ya pesa yenye banapataka yenye banaita posho. Ile tu kutoka, ile tu geste ya kutoka kwake anaenda kwa Assemblée Nationale, anaenda lala juba, anaenda lala tu. Hatuna ba député si kama kuko mtu mwenye mimi naonaka anasimamaka na kuongea mahabari ya inchi fasi mbalimbali ni Eliezer. Haiko ndugu yangu, lakini ifo kusema ukweli. Kama tunapenda hii Kongo tukue nasema ukweli. Ule Eliezer Tambwe njo député mwenye anafanyaka bruit ndani ya nini ya Assemblée Nationale, peut-être njo nye namufikisha hata ku ministère leo. Hii bingine bipapa binashinda biko na lala. Kiso contre kinapandisha kilisha lala. Kiso pour kinapandisha vile njo. Sasa angalia banapataka 21,000 dollars. Lakini banaenda kumucorrompre na 500 dollars. Anaitika na anafanya bêtise juu ya 500 dollars. Mtu kunapata 21,000 dollars. Hii 21,000 dollars nawaza ni mwezi moja tu au miezi mbili au miezi ine unanunua nyumba kubwa kama unataka kununua nyumba. Ukisema uweke pesa yako mwaka moya, miaka mbili, ba député banakuwa pia na nini na mandat kama ya 5, nawaza mu mwaka moya utakuwa na franga mu 10 mois, 10 mois mtu déjà na franga ya mingi sana yenyewe mtu anaweza nunua nyumba fasi yote kwenye anataka juu avec 200,000 dollars, 300,000 dollars, 500,000 dollars anaweza enda kununua nyumba hata Amerika atapata, hata France atapata. Haiko mpaka ununue nyumba mamilioni tu, lakini ile esprit ya kutokurizika, kutokuelewa, kutokupenda nchi, kupenda pesa kuliko nchi yako, njo ile iko naacha nchi inaanguka. Ndugu yangu, kuko voice moya yenye FARDC moya alinitumia, ilinipatia souci. Hii voice ilinipatia souci. Donc
Makambo outi oloba wana,
FARDC anasema kama nani sie tuko na besoin ya kupigana, lakini bitu vyenye tuko naona ni nguvu.
awa na Beni basoda bazali
Donc huyu bwana alifatana wakati alifata video mwa nilikuwa niko nasema juu ya ba FARDC wenye balikimbiaka kutoka benyewe CICR libebaka na wengine balikimbiaka biko Beni. Hapa Beni banaanza lala kumakaburi, habana msaada ni ya chakula, habana msaada ni ya mai, habana hata fasi ya kulala. Biko nalala kumakaburi ya Kimbangu pale Beni, biko nalala kumakaburi ya Kimbangu pale Beni, wakati yenyewe viongozi bako napigania mafranga huku Kinshasa, franga za leta, franga za bananchi, basoda benye biko censé kulinda nchi bako na lala kumakaburi bila chakula, banaanza kutracasser population Beni, banaanza kulombalomba mubarabara sawa bamasikini soda. Tukisema usiseme muko nasema il faut que tuchange mentalité, na hii mentalité ianze kuwa changer kule kubiongozi. Kama kukichwa kuna kufa huku kumatako ni bure tu, itakuwa tu ni bure. Inaomba bichwa bianze kuongoka, nani kuongoka kwanza, kisha huku chini itakuwa ni automatique juu batoto banafataka bitu vyenyewe baba wala bazazi bako nafanya. Sikiliza hii voice.
tozali awa, tozozwa mbongo te. Basi na biso bazali awa, baza na eloko ya kolia te, position eza te. Gouvernement etinda ata avion bamema bango bakende ata na bafamille Kinshasa, bazopesa biso eloko te. Et puis awa na Beni, information ezotambola mikolo nyonso que non, adui aza azos'infiltrer. Okuta bakomanda bazokipe basoda te, bazokipe basi ya basoda te, bana basoda bazokende kosengaka na banzela. Eske toyaki kosalela leta?
Juu bakule inaomba batoto ya basoda bende balombe mbalabala. Kwenda nalomba un soldat wa nchi. Si ni bora hata salaire kama iko kidogo bakuwa naipata vile kila mwezi.
Gouvernement ekozala.
Tusiseme. Mukisema oh, unafanya mubaya. Angalia vitu vyenye biko nachekesha hii nchi yetu. Unajua kama mnakumbuka juzi, kama mnakumbuka juzi nani porte-parole wa FARDC anaanza kujiattaquer na Ashka journaliste. Journaliste ule mwenyewe anasaidiaka sana kuwa naonesha leta fasi fulani kuko vitu vya mubaya, fasi fulani kuko vitu vya mubaya. Porte-parole national, donc ye njo mwenyewe iko msemaji wa FARDC mu niveau national. Wakati wenye bangewaza kwenda kupigana bakamate Bunagana huku Nanga iko najipanga, ye iko nojo najiattaquer, anaacha kazi yake, anaenda kutafuta tuma video mu TikTok. Anatafuta tuma video mu TikTok, anakutana na ka video kenye batu balikata kahashka Honore Kabongo. Journaliste Honore Kabongo njo kale ka video anakuya nako ku media luzima luzima tu, vraiment luzima luzima tu. Oh, angalia gisi huyo Honore Kabongo alisema hana leçon yenye atatupatia, haiko sijui kama expert ku matière militaire. Oh, one wakati wenye en général bangeikala bawaze bafanye plan nini yenyewe tutaweza kufanya tufukuze ennemi Bukavu, tufukuze ennemi Goma mpaka Bunagana, nchi igombolewe. Iko napoteza muda mkufatana na tuma video tenye mutu aliposte ku TikTok anaanza kumcritiquer journaliste Honore Kabongo. Bile bitu hauwezi kubiona munjia muinchi nyingine yoyote, hauwezi kubiona ndugu yangu. Hii nchi mbone batu abiko honnête, batu abiko honnête. Hata unakuta batu habapende museme, kisha unakuta batu biko faible sawa, sijui kama mahole, lakini habapende museme ukweli. Batu hapa bako na tabia moya, ukisema tu M23 ni ya mubaya sana, bali uwana, balifanya nini, balienda huku, hey, we kabisa, we ni mzalendo, we ni mzalendo kabisa. Juu kuna taya ya M23, makosa ya M23, makosa ya Rwanda. Unayua siku zinakuya hata ma Rwanda hatutakuwa na itaya tena. Jua nini tunakuya kuconstater kama sie benyewe njo chanzo, sie benyewe tuko nauzisha nchi ku Rwanda. Sasa munapenda Rwanda ifanye nini? Munapenda Rwanda ifanye nini? Benye mulitia kule kutete ya nchi yenu, munachagua, munasema hapa ndio bensi tunatia benyewe batatuongoza, bo peke banaenda kupana nchi ku Rwanda. Munapenda ba Rwanda bafanye nini? Munapenda ba Rwanda bafanye nini? Acha ba Rwanda bafanye benye banataka. Juu hatuna kiongozi. Tulikuwa najua kabisa changement inaenda kuingia, matériel militaire itauziwa na kila kitu kitakuwa sawa. Kumbe sasa distraction tuko naona Kabila itachange, kumbi tena njo pire. Angalia hii vitu ya madoa manini ilikuwa tu ni distraction. Leo mko nabisikia binaendea wapi? Doa tulisikia tu hapa nyuma nyuma kusema kama CICR au balisigner donc nani sijui kama accord kama mécanisme moa hivi yenyewe ita permettre Congo ifungule basoda, donc Kinshasa ifungule sijui ba basoda kama ni ba prisonnier abo. CICR iko pale itaassumer sagisi ilisaidiaka kubeba ba FARDC kubatosha ku MONUSCO Goma kuwapeleka mpaka sijui kama Beni, baende mpaka Kinshasa, bengine njo bale banakwalala ku makaburi habana mwaye. Njo vile vile itasaidia kuleta bale batu, itaassumer kutosha bale batu Kinshasa, bale batu bafungwa ya M23 kubaletea nabo Goma. Njo mwisho. Habari ya États-Unis d'Amérique kama maaccords minerais contre sécurité iko wapi? Hatubisiki tena. Unaona kama hatuyue mwenye ko naongoza hii nchi. Nilibambia tena ku video yenye napita. Angalia avion ya président inabakia yulu, iko nazunguruka yulu, kiongozi mwenye alikuwa pale anafanya nini? Anakata kura na kusudi. Tuko nasikia information ndio asema kuko mtu alitia pesa à peu près $800,000 juu hii avion sasa itakuwa ifanye crash.
President na équipe yake bakufe, c'est vrai, lakini sasa ni batu banamuna gani benye maisha yabo ni kuishi na corruption tu? Batu banamuna gani benyewe bo abawezi kukatala hata kitu, il suffit tu muletee hivi yeye kitu yenye naitwa pesa, bo banabebaka tu, kisha munasema oh, makosa ni ya Banyarwanda. Banyarwanda tu ndio biko na kosa, Banyarwanda ndio biko na kosa, wakati bichwa bunga banayala kule Kinshasa, bibatu byenye habijielewe. Unaya pia Kinshasa iko na watu mwa bankosia ba mingi sana. Angalia, nawaza muliona match, après match bibatu ole biuzunike biseme hata kukinywa, binaanza njo kujiattaquer na stade, bomolana na stade, bomola makiti ya stade, bomola bomola. Sasa ile ni esprit ya batu benye banakulaka bugali wala ni banyama. Niliwaonesha video yenyewe match ilikuwa haianza, mais batu banaenda mu lavabo ya stade, stade ilikuwa propre, batu banaenda mu lavabo ya stade, anaacha kukoyola kuwese, anapanda ku lavabo fasi ya kunawia mikono après kufanya petit besoin, anakoyola mu lavabo tena na anafunga ile matundu juu ile mikoyo ibakie pale isipite. Wewe unaona ule mutu ni nyama wala ni mutu? Unaona kama hii Kongo tuko makabila mingi, ndio. Mi vraiment mi sijatake na kabila ya mutu. Mi mtanisamee kama kuko mtu mwenyewe iko nakuwa nakwazika na venye niko nafanya, munisamee banduku. Tuko nasema juu ya Kongo hapa, hatuko kwa habari ya ukabila ya kusema juu ni Mutusi, juu ni Muhutu, juu ni Mbangubangu, juu ni Murega. Hapana, tuko nasema juu nchi yetu iongoke. Kama mtu mzima mwenye anakula bugali anaenda koyola kulavabo, anakoyola na anafunga, so unaona kama na peuple benye biko huku Kinshasa, donc kitu mwa kenyewe bakinwa banayua ni kuvala tu binguo kama njo sape bimashenete. Unaona mtu hana nafasi ya kulala, anavala lukitu lukoti kilineti mpaka huku hivi basi. Na ukisema oh, bino batu ya ba intérieur, kuna bino batu ya ba intérieur, bino bokolo banini, biso nde bakolo Kinshasa oyo, bino biso penza bana Kini oyo akosakana te, biso botamia master bino bouti kuna na bamboka njo nini bure, hakuna kitu. Ni huruma sana, ni huruma sana ndugu yangu, muda iko mfupi sana, vya kusema viko mingi, mahali yenye nchi iko naenda ndugu ni shida sana. Corneille Nangaa iko najipanga, atabapika. Donc Corneille Nangaa iko najipanga, atabatwanga. Mubaki mwele distraction yenu. Corneille Nangaa atabatwanga, na kama mwangale mzuri mko na waza ni muzai nye Corneille Nangaa iko nafanya. Corneille Nangaa atawaingilia pale Kinshasa, bibatu bitakimbia, bitakosa njia ya kwenda. Franchement, hali iko mubaya, batu habajielewe vraiment. Mungu yepeke. Basi ndugu yangu.
Uko na